On to you. And now we have a very interesting interview. As you can see, I am carrying one beautiful t-shirt here called Ngemi FM. This is our very own channel that is coming up, a radio station that is coming up. And for that, I have been joined by the radio programs manager, that is Mary Daraja, on my left. And on my farthest left, we have the head of the station called Ramba Ramba. Glad to have you, ladies. Glad to be here. So let's start with you, Mary.
Yeah.
Tell us a little bit about KBC radio stations that people don't know about. How many radio stations do we have?
Thank you very much. KBC as a public service broadcaster has a mandate to ensure universal access to information, and that's why we have invested in many radio stations to just ensure that all communities are served in this country. We have, in total, we broadcast in 21 languages, but we have 13 fully fledged radio stations and 8 sub-services. So we broadcast to even the so-called marginalized communities. We ensure that they get information as it is required, because information is power. And if people are denied information, then even development will not reach them, because they will not contribute to the development of the country. They will not participate by ensuring that the government knows about their needs, their problems, so that the government can come in and solve. And the people may not know that the government is having certain projects in their area, so that they may be mobilized to contribute to building of the nation. So we have now we are birthing a new kid. Yeah, that is, we are very excited. On Saturday we shall be birthing a new kid called Ngemi.
Ngemi.
Ngemi FM is going to target Embu County. It will be speaking to the population of Embu County. And we know that Embu County is expectant. And we are not going to disappoint, because we have scheduled very nice programs that are speaking to the people of Embu.
Okay.
Very nice programs that will ensure that the people participate wholly in the projects and programs of the county government and also the national government.
All right.
Nitazungumza kidogo kwa Kiswahili ili wale ambao hawakuelewa Kiingereza katika maeneo ya Embu waelewe kwamba Jumamosi, kuanzia Ijumaa tutakuwa pale Embu, na Jumamosi ndipo tutazindua stesheni ya Kiembu ambayo itakuwa inashughulikia masuala ya kaunti ya Embu, ambayo ni kaunti muhimu katika taifa hili. Na kwa sababu KBC ina jukumu la kuhakikisha kwamba jamii zote za humu nchini zinapata habari kuhusu mambo yanavyoendelea kote nchini na ulimwenguni, tumefanya bidii kuona kwamba tunafikia jamii karibu zote hapa nchini, na tunaendelea kupanua redio zetu ili tukaweze kufikia jamii zote. Kusema hivyo sio kwamba hatufikii. Utapata kwamba ni KBC tu peke yake ambayo inafikia jamii kama zile za Waturkana. Utapata
Wow, wako ndani, marginalized.
Tunapata tunatangazia Wateso, tunatangazia Waburji, tunawatangazia Waborana, tunawatangazia Warendile. Na sasa historia kidogo inarejea, sivyo?
Kabisa.
Unapata tunatangazia Wakuria, Wasuba, Wapokot. Kwa hivyo tunahakikisha kwamba kila jamii inaweza kupata habari na kuelewa serikali inatoka wapi na inaelekea wapi.
Imewakilishwa.
Naam.
Mzuri sana. Tuende kwa Ramba Ramba, wewe ndio head of the station na unakaa kama uko ready for a road show.
Nipo tayari kabisa.
Upo tayari?
Nipo tayari.
Tuambie kuhusu preparations towards the launch yenye iko inakuja Saturday.
Oh, hii Saturday. Asante kwa kuwa nasi hapa katika studio. Tuko na roadshow kuanzia kesho. Kesho Ijumaa tutaanzia Embu Town tukizunguka katika miji tofauti tofauti. Pale Embu tutafika Ruika, Muraro, Meka, Kiritiri, Siakago, Ugweri, Karurumo, Kanyuambora na Tutazidi kuwa na roadshow siku ya Jumamosi na ambayo ndio siku tutakuwa tuna launch. Sasa asubuhi tutaamkia pia kufanya roadshow ili tufikie mashabiki wetu wote katika maeneo ya pande ya juu ya mlimani. Kwa hivyo tutakuwa pande za Mutondore, Manyatta, Kianjokoma, Runyenjes, alafu turejee pale University of Embu Grounds ambapo ndio tutakuwa tunafanyia launch.
Okay.
Masaa ya saa 8 hivi, na siku itakuwa haijaisha, maanake jioni tutaenda Shikiregi.
Shikilia hiyo ndo gani hiyo?
Yeah, you know, the leg.
Yeah.
Yeah.
Lazima tushiki legi pale
Oh.
Aha.
Ngerish jioni tukisema tumeshukuru kwa hii stesheni kuja na kufikia wakaaji wa Embu. Kesho yake tutaelekea pale Chicago kwa ibada ya shukrani, sababu ni vizuri tuanze na Mungu, tuzidi tuanze hii safari pamoja tukielekea Mungu akiwa kati yetu, tuseme asanti pale ACK St.
Jumapili sasa. Pamoja na Mungu.
Peter's Cathedral Chicago.
Okay. Sasa naona mpango iko sawa sawa, sambamba, yani watu watokeleze, si ndio?
Yeah.
Na kuna kwa t-shirt kuna the nini, Mushi wa Urata 103.5.
Naam.
Mushi wa Urata, tuambie kwa msikilizaji ama mtazamaji mwenye hajui Kimeru inamaanisha nini?
Ni Kiembu.
Oh, Kiembu, sorry.
Musi wa Urata inamaanisha ni mboma yenye marafiki, home of friends. Tunapenda marafiki kama Ngemi na kama KBC yote, ndio maana sasa hapa ni nyumbani, nyumbani kwa marafiki.
Kama rafiki, okay.
Yeah, na sasa wale ambao mmekuwa mkitaka kujua watangazaji wetu kutoka stesheni yetu hiyo ya Ngemi, basi fikeni pale Embu University ama chuo kikuu cha Embu, mtaweza kuwasiliana nao moja kwa moja.
Ngemi
Na si hivyo tu, kuna wale ambao tutawazindua siku hiyo.
Aha. Wa kuna wapya wanaotokea.
Tunao wale nakwambia, na hao wakati wataanza sasa kutangaza, nakwambia jamii ya Waembu, kaunti ya Embu, watu wote, wakazi wote wa kaunti ya Embu, tunawaambia leo kwamba wacha ni kuanzia Jumamosi muwe na matarajio, kwa
kuna mwamko mpya.
Kuna mwamko mpya.
sababu tunaingia kwa kishindo na hatutaki kusema mengi sana, lakini waje Jumamosi kushuhudia yale ambayo tutakuwa tumewaandalia, na kuanzia hapo basi redio itashika na kuendelea na kuendelea na kuwahudumia, kwa sababu tunawahudumia kulingana na matarajio yao.
Watokeleze.
We have already done a research on their needs and we are going to speak to those needs so that we ensure that the county of Embu moves to another level, because we are going to give them the information they require to ensure that the county moves to the next level.
To those needs. Amazing.
So the leadership of Embu County, the people of Embu County, and we know they have produced very high-ranking government officials.
Yeah.
We welcome all of you to the launch on Saturday.
On Saturday. Wow.
Yes.
Someone who's asking, why now? Because we have had the station, but it was Kiembu service, and now it's Ngemi FM.
Kiembu service, Kiembu service.
So maybe tueleze zaidi kwa nini hiyo transition, head of station tuambie.
Asante, hilo swali njema sana. Why the transition? Tumekuwa pale na tumekuwa kwa muda mfupi, masaa 4 hivi 5 kwa siku. Na sasa sababu ile msukumo tuko nao kufikia watu pale Embu County ya kuwajulisha, kuelimisha na kujumuika pamoja kwa maneno ya entertainment. Tumeonelea ni vizuri tukue na masaa mengi ili tuweze kukua tunashirikiana vizuri kwa masaa mengi, maanake tuna vipindi vyema tumetayarisha kwa watoto, kwa vijana na kwa familia. Inaangazia maneno ya masomo, maneno ya afya na sekta mbalimbali, haswa hata ukulima, sababu pale Ukulima ndio inatuongoza sana sana. Ndio maana sasa masaa tumeongezea hivyo ili tuweze kukua tunatembea vizuri, tusiachwe nyuma kama jamii, kupitwa na maneno, kutojua maneno ingine sababu ya kukosa muda.
Yeah, and it is important that now as we move forward, as we expand, we make our radio stations 24-hour so that they are able to cater to the communities effectively. And as much as we are launching Ngemi on Saturday, it will not end there. We have the intention of ensuring that we expand and have more fully fledged radio stations so that we are able to cater for the needs of these communities. And that's why we saw it fit to ensure that Ngemi goes 24-hour so that we have sufficient time to be able to make good programs that will address most of their issues. Because if it's only 4 hours in a day, that means the other time they don't have information.
Yeah.
So it is important for us to ensure that they also enjoy like any other community that is receiving education, information, and entertainment for 24 hours. Yeah.
Okay, so you have everything together, entertainment, education, all suited for the different target audience. So kuna
Yes.
Sure.
family programs for young people, so ni ya kila mtu.
Conservation, every name it, conservation, education, health. You know, health is a big issue because a healthy nation will
Very important issue, yeah. Productive.
be productive. You look at issues of climate, agriculture, because agriculture in this country is the backbone of the economy of this country.
Agriculture.
True.
And therefore, we will be speaking to the communities that live in Embu County to ensure that they involve themselves in agriculture fully so that they reap the benefits of agriculture, and giving them tips on how to navigate this sector and ensure that they get the right information from seed varieties, how the soil is supposed to be conserved, the mechanics and everything that comes into agriculture. You know, for a very long time, most of the communities in the country, we were using the old technology. But as we move forward, just as the media technology changes and the agriculture technology also changes, so we speak to them to ensure that they understand the technology and to use the right technology in agriculture, which suits the crops that they grow there, and also ensure that we advise them on how to access the market instead of relying more on the brokers, which makes farming not profitable.
Yeah. Okay.
So we have lined up all that in all sectors to ensure. Do you know now, with the small and medium enterprises, this is most of us are engaged in that, so to ensure that the country grows rapidly. So these are kind of programs that we are going to have so that the county of Embu also moves to the next level.
Okay, amazing.
Yes.
Great plans that you have there. And I want to know your plans towards moving also on social media now, because things are, fast evolving. Young people especially are embracing technology, and some people do want to hear you, watch you stream live as much as your radio. So what plans do you have towards that?
Thank you for that question. We are going to be on live stream, like you can get us Ngemi wherever you are in the world. And we are still on Facebook, like Ngemi FM Mucii wa Urata. We are on Twitter as Ngemi FM. So, and by the end of today, we'll have TikTok. So we are continuing to expand as we head towards the launch to ensure we are available on all platforms.
Okay. So people, watu wanaweza kuwatafuta kutoka saa hizi kwa social media, interact na nyinyi.
Saizi ukiweka, ukifika pale Facebook utapata Ngemi FM Mucii wa Urata. Tuko pale na tunaendelea kuwa pale vizuri. We're expecting support from Our listener.
Yes.
Na najua kwamba amefurahia sana sababu for the time hii muda kidogo tumekuwa pamoja na wao, haswa wanamuziki. Unajua muziki yao imekuwa kidogo ni kama hakuna airplay, lakini kwa sasa wanapata Washaanza kupata na washaanza kufurahia.
Watapata airplay now.
Sasa tunasonga vizuri Pamoja.
Songa mbele. Okay, finally.
Na kusema tu kwamba kwa sababu sisi ni KBC na tunahudumia wananchi, tutashirikiana na kaunti ya Embu, tutashirikiana na serikali kuu na mashirika ya kijamii yale ambayo yako kule Embu ili kuweza kuhakikisha kwamba mambo ambayo wanafanya katika kaunti ya Embu yanapewa kipaumbele na pia kueleza wananchi kuhusu mambo hayo ambayo wanayashughulikia. So ubia kati yetu na kaunti ya Embu ni jambo ambalo tunatilia maanani sana.
Aha, okay, sawa sawa. Finally, tukimaliza na nataka utuambie the objective, you as the program production manager of KBC Radio, what do you have as the objectives ama goals for Ngemi FM especially?
The goals we have for Ngemi FM is to ensure that it serves first, it serves the people of Embu County, and to ensure that it speaks to the vision of the corporation. So we are not going to go outside the vision of KBC. We will stick to the vision of KBC, but serve the people of Embu County. And since we have worked out to ensure that it's a 24-hour, we will also ensure that it is vibrant on the digital platform. And by the way, she forgot to tell you that we are also on podcasting.
Oh yeah, podcast. Yeah.
Amazing. Tuko mbele.
Yeah.
Sawa sawa. Finally, Ramba, lazima uongeleshe watu wa Embu na lugha wanaelewa. Ukiwaambia wakuje. Alafu after hiyo tuna dance, utuonyeshe some of the moves that Embu people have.
Sawa.
Na hii kuna wimbo inaitwa This Year. This Year. Sijui kama unaijua, lakini kwanza
Labda amepronounce vibaya.
Hebu seme tena.
Mwaka huu tutaenda na turudi. Sasa na Kiembu.
Wacha
Ichezo tutaingiana nayo.
Haya, ongelesha.
Na matu akuje, Producer akuje asaidie kushake reggae.
Ongelesha watu wa Embu. Ehe.
Mwikari wa Embu wi mwaro, uvoro ni atia? Kiroko kierwo atia? Thank you nundu wa kwenda Ngemi FM. Na riu nwegua twi safari ri ya gukorwo twi kuo mathaa 24, koguo nirakuria kwambiriria ruciu tugiuka matura ri mwanya mwanya kuria Kanyuambora, Iciara, mwena wa Karurumo, Kiritiri, Meka, Kianjokoma, Runyenje, Kiriari, kuu kuonthe iyumirie uke tuthie nawe vamwe, tunyitanire vamwe, tucoke tuthie varia uguo kivarori kia University of Embu Grounds thaa 8 muthenya wa Jumamosi, niketha tukenanire vamwe tukiruguria station ino yetu. Na vuva wa uguo kivwai tunyitanire tuthie varia uguo Gerish Hotel, niketha tunyitanire vamwe wega rwimbori. Na ruciu ri tutikanoge tuthie kuria uguo mwena wa Siakago ACK St Peters, niketha tunyitanire gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiambiriria giki, tukigendaga vamwe na Ngai atutongoretie, ni tondu twivaritie na ipindi mwanya mwanya, ipindi iria igukorwo igigukenia we na igakuretera umenyo na ukeganira wega wi vau mucii. Guku nikuo mucii wa urata, ndukaume guku. Hapa ndipo.
Hapa ndipo.
Ni turakinyire.
Hapa ndipo, hiyo ndio nimeshika. Hapa ndipo Ngemi FM 103.5. Sasa tukatike. We take a short break after the song and then we'll be right back with the next interview. Tungoje ngoma.
Kuje.